Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake Allah zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana nitakuletea fasiri za ndoto, na mada ya leo ya ndoto inaitwa wudhuu fil manami, kuota unafanya udhu, unapata udhu wakati ukiwa umesinzia usingizini. Nini maana ya kuota ndoto hiyo? Lakini kabla hatujaendelea, ni kuombe ya kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, na itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa utukufu wake subhanahu wa subhana, inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, ama nianze na nukta ya kwanza ya njozi ya kuota udhu usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake kwa kutumia maji au kutayamam, na akawa kapatia hadi mwisho wa udhu wake huu akawa amepatia, basi hiyo njozi inamjulisha fasiri hizi zifuatazo. Fasiri ya kwanza tunasema hiyo ni nuru ndani ya nuru, au fasiri ya pili manake hiyo ni kukidhi haja kwa kiongozi. Fasiri ya tatu tunasema hiyo ni kukamilika kwa mipango yako. Fasiri nyingine ya nukta hiyo ya kwanza tunasema na kama ni mgonjwa basi utapona. Yaani mtu aliota ndoto hiyo kama ni mgonjwa basi maana yake unabashiriwa utapona. Na fasiri nyingine tunasema na kama una matatizo ndio ukaota njozi hiyo, basi maana yake matatizo yatakuondokea. Fasiri nyingine ya nukta hiyo tunasema na fasiri yake ni kwamba na kama kuna kitu unaogopa, kuna kitu ambacho unachokiogopa, basi maana yake utakuwa na amani, yani utaaminika kutokana na tatizo ambalo unaloliogopa. Ama tafsiri nyingine ambayo ni ya mwisho ya nukta hiyo tunasema na kama una deni basi maana yake deni lako utalipiwa. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya kwanza ya kuota unachukua udhu, yani unatawadha. Ama nukta ya pili ya njozi ya kutawadha tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha kwa kutumia maziwa au anatawadha kwa kutumia asali, basi njozi inamjulisha ya kwamba hiyo ndiyo dini yako na ndiyo imani yako. Yani hiyo ndiyo dini yako na ndiyo imani yako, kwa kadiri asali jinsi ulivyoiona, kwa kadiri maziwa ulivyoyaona. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota kutawadha, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu kwa kutaka kwenda kusali, ukachukua udhu kwa lengo la kutaka kwenda kusali, basi njozi yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba upo katika amani ya Mwenyezi Mungu kwa yote unayo ya hofu kutokana na adui zako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya njozi ya udhu. Ama nukta ya nne ya njozi ya udhu usingizini tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake ndani ya kulateni. Unatawadha udhu wako ndani ya kulateni au unakoga ndani yake ya hilo kulateni, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utarejeshwa, yaani utarejeshewa kitu kilichoibiwa kutoka kwako. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo ya udhu, nukta ya nne. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota udhu tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katawadha udhu wake ndani ya kulateni kisha akaenda kuswali, Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake ni kwamba utaondokewa na matatizo, shida na mitihani, na utamshukuru Mola wako mlezi kwa yote aliyokuondoshea. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tano ya njozi ya kuota udhu. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake, lakini wakati unatawadha uko unatumia kutawadha kwa vitu visivyokubalika, kupitia udhu wako, kama vile kutawadhia pombe na vitu vingine, yaani ni vitu ambavyo havikubaliki katika kuchukulia udhu. Sasa wewe ndio ukaota hivyo vitu visivyokubalika ndio unavyochukulia udhu usingizini katika njozi yako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba upo katika juhudi ya kupambania kitu ukipate, lakini hutokipata kitu hicho. Yaani unapambania kupata kitu fulani, lakini mwisho wa siku ni kwamba hicho kitu hutaweza kukipata. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu ambaye ni tajiri akalala kisha akaota kuwa anasali pasipokuwa na udhu, sehemu ambapo haina udhu ndo akajiona anasali, lakini mtu huyo sharti awe ni tajiri ndo akawa anaota njozi hiyo. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba hivi punde mali zake zitaanza kupotea kwa namna asiyoijua. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya saba ya njozi ya kuota udhu usingizini. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala, mtu kama shughuli zake ni za ufundi, mtu kama shughuli zake ni za ufundi, kama fundi mwashi, fundi mjenzi, sijui fundi nini, alimradi shughuli zako ni za ufundi. Sasa mtu huyo wa namna hiyo akalala kisha akaota kuwa anasali pasipokuwa na udhu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hutokuwa na kazi za kudumu. Yaani wewe kazi zako ni za mara moja tu, halafu unakaa kijiweni na kusubiria kazi nyingine. Ndiyo maana ya njozi hiyo na fasiri yake. Lakini pia nukta ya tisa ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema udhu fil manami. Tunasema mtu kiongozi kama rais au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anapolala kisha akaota kuwa anasali pasipokuwa na udhu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huna majeshi imara na hao ulionao watakusaliti. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tisa ya njozi ya kuota udhu usingizini. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali bila udhu, na hata hapo anaposali pasipo stahiki kusali, akawa anasalia sehemu kama hizo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na mfadhaiko katika mambo yako na unayotafuta hautoyapata. Hiyo ndio maana ya nukta ya 10 ya njozi ya kuota udhu usingizini. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha juu ya kitanda chake kwa kuwa hawezi kuinuka kwa sababu ya maradhi mazito aliyonayo, basi njozi hiyo pia inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utafarakana wewe na mkeo au wewe na rafiki yako. Hiyo ndio maana ya njozi hiyo ya kuota udhu, nukta ya 11. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha katika nyumba anayoishi, basi njozi hiyo pia inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hutodumu katika nyumba hiyo. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake katika soko lenye watu wengi au unatawadhia bafuni, basi njozi hiyo pia inakujulisha haya yafuatayo. Ya kwanza tunasema Umeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu na malaika zake, na utapatwa na fedheha kubwa sana, na utapatwa na hasara kubwa sana, na yote yaliyo na aibu kwako yatadhihiri kwa watu. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 13 ya njozi ya kuota udhu usingizini. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake njia panda au fukweni mwa bahari, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba utapata wepesi katika matatizo yako, na utaondokana na machawi uliorogwa, na utaondokana na machungu yote ulionayo, na utaondokana na shida na matatizo maishani mwako. Hiyo ndiyo maana na fasiri ya nukta ya 14 ya njozi ya kuota udhu usingizini. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa rafiki yako anatawadha udhu wake juu ya kichwa chako. Rafiki yako anatawadha udhu wake juu ya kichwa chako, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata maradhi makubwa sana kutoka kwa rafiki zako, kutoka kwa rafiki yako huyo, na utapatwa na fedheha kubwa sana, na utapata matatizo makubwa sana kutoka kwa rafiki yako huyo. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha maji ya uvuguvugu au ukayakoga maji hayo au ukayanywa maji hayo yenye uvuguvugu, ukaota njozini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na matatizo mazito au utapatwa na maradhi mazito. Nukta ya 17 ya njozi ya kuota udhu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake, lakini kila anavyotawadha anajikuta anakosea. Kila anapotawadha anajikuta anakosea, kila anapotawadha anajikuta tu anakosea. Kisha anaanza tena anatawadha anakosea, kisha anaanza tena, lakini bado anakosea. Kwa hiyo jambo la udhu linakuwa zito kwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba mambo yako yamekuwa mazito maishani mwako, yamekuwa na maisha yako yamekuwa ni mazito. Lakini pia fasiri yake ya pili tunasema umefungwa maishani mwako kifungo cha kichawi. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, hii ni nukta ya 17 ya njozi ya kuota udhu usingizini. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akipenda, panapo majaliwa, tutakuja tena kuendeleza muendelezo wa njozi hii ya udhu usingizini, nukta ya 18 na kuendelea. Lakini nipende kukuambia kwamba njozi yako ndiyo bishara yako, kwa sababu njozi inakuja kukubashiria yale mazuri ambayo unatarajia kuyapata katika maisha yako, au inakuja kukubashiria yale mazuri ulionayo kwa sasa, au inakubashiria yale mazuri uliokuwa nayo siku za nyuma. Lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, kwa sababu njozi inakuja kukuhofisha na yale mabaya ambayo unatarajiwa kuja kuyapata, au inakuhofisha na yale mabaya ambayo tayari hivi sasa ndipo upo katika dimbwi la mabaya hayo, au pia njozi hiyo inakuhofisha na yale mabaya ambayo ilishakwishafanyika huko zama za nyuma. Lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Lakini pia njozi yako ni maisha yako. Usidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha yako. Itunze njozi yako na mtafute nani mfasaha wa kuweza kufasiria njozi yako, ili aweze kukupa taaluma ya namna gani ya kuliendea jambo lako na kulitatua au kulipata kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, nipende kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako tena kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa. Niseme dumtum fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.